Mungu na akusaidie.
May God help you.
Kuna mtu alishafariki anakutokea kwenye ndoto.
Someone died happening in your dreams.
Eh?
Ndiyo.
Just true, man of God.
Ni mwanamke.
It's a woman.
Ni nani yako?
Ni shangazi yangu.
Wanakutokea kwenye ndoto.
It's my aunt.
Na kuna wakati alikuja kwenye ndoto.
And sometimes came to your dream.
Ninamwona anakuja kwenye ndoto,
I see her coming to your dream
anakupa kitu bure.
and it gives you something.
Eh?
Is it true?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Yes, man of God.
Ukala.
And you ate.
Eh?
Ndiyo.
Yes.
Aya, njoo nikwambie.
Come here, I want to pray for you.
Ulishawahi fuga nguruwe? Eh? Una mkono sana wa kufuga nguruwe.
Nilifuga.
Zilikufa zote.
Girl died.
Una mkono wa kufuga. Sawa. Ninaona nguruwe wengi wengi, na ulikuwa unainuka kupitia ufugaji. Unanielewa nachoongea?
You know what I mean?
Sasa unashughulika na nini?
What are you doing now?
Unauza nyanya sokoni, unatakiwa uuze na ndizi,
You have to sell bananas as well.
unatakiwa uuze ndizi.
You have to sell bananas.
Mimi sioni nyanya, ila sina maana uache kuuza nyanya.
I don't see tomatoes. Doesn't mean I should be selling.
Ninachokwambia uza na ndizi.
You have to sell bananas as well.
Una connection gani na Tukuyu? Ni nani anafanya kazi kwenye daladala Costa?
Who works on Daladala?
Mdogo wangu.
Yuko kwenye daladala Costa.
Ndiyo. Ndiyo.
It's my young brother.
Anafanya ruti za wapi? Kabla ya huku, kwa nini ninaona ni Costa ya Tukuyu? Alishawahi fanyia kwenye daladala ya Tukuyu Mbeya.
Ndiyo.
Freedom. Have a freedom. Have a freedom.
Kuwa huru.
Have a freedom.
Kuwa huru.
Have a freedom.
Kuwa huru.
I say have a freedom.
Sema kuwa huru.
I say have a freedom.
Kuwa huru.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kama hivi.
Fanya hivi mikono. Niangalie usoni. Niangalie mimi usoni. Na unyoshe. Kuna wakati ulikuwa unahisi ganzi kwenye mikono yako. Ganzi.
Nilikuwa naona ganzi hata miguu.
Hata miguu.
Ndiyo.
Sasa hii ina maana. Unanielewa?
Ndiyo.
Yote miwili, ndio maana nimekwambia nyosha mikono yote miwili. Ndio imekusumbua sana.
Ndiyo.
Ni kama ulikuwa unalazimisha ndoa, ila ndoa ilikuwa haipo, ila ni kama ulikuwa una force ndoa. Mume wako alishawahi kushutumu kwamba kuna watoto sio wa kwake.
Ndiyo, ni huyo ndo aliyofungwa.
Alikuwa babake alimkataa.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Na alishawahi kuambia nahisi kuna mtu mmoja mbili tatu unatoka naye.
Ndiyo.
Eh?
Yes.
Fire for this go. Okay, ninakuombea mambo yako yatafunguka.
I'm praying for you. Everything will be open.
Ninaachilia nguvu kwenye mikono yako. Watch. Unashindwa kufanya kazi.
You can't do work.
Unashindwa kufanya kazi.
You can't work.
Kila ukitaka kupambana kufanya kazi, kuna nguvu inakuzuia.
When you want to work,
Ndiyo.
there's power avoiding you.
Unajikuta umerudi chini.
Ndiyo.
You come down.
Niangalie usoni.
Look at me.
Niangalie usoni.
Look at my face.
Unataka mmeo arudi.
Nisikilize.
Listen to me.
Ninaona ulishapanga kufanya biashara ya mahindi.
I say you wanted to
Eh?
Ndiyo.
do maize business,
Lakini bado ukafeli.
but you failed.
Na adui alikuwa anatumia njia hii.
Enemy used this way.
Kila ukitaka kuinuka, alikuwa anatumia sababu ya watoto.
Whenever you raise up, you the reason of the kids.
Watoto wa wewe kushambuliwa.
Kids were the door.
Na ndio maana umeshuka chini.
That's why you're down.
Na ndio maana umeshuka chini.
That's why you're down.
Ninakupa wiki 3.
Ndiyo.
I give you 3 weeks.
Ndani ya siku 21 utakuja kushuhudia kwa habari ya mume wako.
In 21 days, you will come to Your husband.
Na ninataka uanze tena kufuga.
Ndiyo.
I want you to start livestock.
Utastawi sana.
Ndiyo.
Na mahindi uliokuwa unapambana nayo biashara sasa itaenda kustawi.
And the maize will grow.
Go! Rudi kwenye hatima yako. Rudi. Rudi. Rudi.
Back to your testimony.
Rudi kule. Kule.
Back to your
Go, go, go.